Alright, sawa sawa. Natumai kwamba uko sawa, mzima, buheri wa afya, mambo shwari kabisa. Asante sana kwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Mama Taifa Evah Mwalili. Tunakuwa na mafunzo maishani, tunakuwa na mambo mengi tu na imekuwa ni vizuri kabisa. Endelea ku leave a comment pale, endelea kushare pia video zangu, alafu inakuwa nzuri kabisa. Now, katika mafunzo maishani nimejifunza kitu kimoja ya kwamba uongo unaweza ukakugharimu makubwa. Uongo unaweza ukakugharimu makubwa. Yaani kitu ambacho ulikuwa unakichukulia tu hivi hivi tu, opportunity ambayo ulikuwa unaichukulia tu hivi hivi tu, kwa sababu ya uongo inakugharimu na inapotea. Na unajua wanasema hivi ya kwamba kuna opportunities ambazo zikipotea kuzipata itakuwa ngumu sana. Kuzipata itakuwa ngumu sana. Yaani nimejifunza katika maisha ya kwamba kuwa mtu wa ukweli. Unajua, kuwa mtu wa ukweli. Usijazane na uongo katika maisha yako. Na nikajifunza hivi ya kwamba mazoea ni kitu kibaya. Mazoea ni kitu kibaya. Ukizoea kudanganya, hakuna siku utasema ukweli. Na kwa sababu watu hujua mtu ambaye ni muongo, hata wakati ambapo utakuwa unasema kitu cha ukweli, maana watu wamekuzoea muongo, imagine hakuna mtu atakuamini. Hakuna mtu atakuamini. Kwa sababu gani? Wewe tumekuzoea, wewe ni mwongo, ukija kazini unadanganyana, unaleta reasons ambazo ni fake ya kwamba siwezi nikafanya hivi kwa sababu ya hili, mambo kama yale. Sikiliza nikwambie, ile siku ambapo utakumbwa na hali ambayo ni ya ukweli, ya ujaribu kupigia simu rafiki yako kumwambia niko hapa na pale, niko na tatizo hapa na pale, ni sort, nifanyie hivi, nitakurejeshea hata kama ni hiki kitita cha pesa nitakurejeshea hata kama ni, unajua, sababu rafiki yako anajua huyu naye ni mwongo, nikimpatia hakuna siku atainirudishia. Imagine, na ni kweli kabisa ulikuwa unahitaji msaada, lakini kwa sababu ya uongo inakugharimu. Imagine mtu ambaye angekusaidia anakosa kukusaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua ya kwamba huyu kabisa ni mtu muongo. Kwa hivyo hata kitu ambacho ananiambia, swala ambalo ananiambia, situation ambayo ananiambia ni ya uongo. Na kumbe ulikuwa unasema ukweli. So unasema nini katika mafunzo maishani? Ishi maisha ya ukweli. Na ukweli ni kitu ambacho hakina wasiwasi. Hautasumbuka, hautakosana na watu. Ya, lakini ukizoea maisha ya uongo, wakati ambapo utakuwa unazungumza ukweli, hakuna mtu atakayekuamini. Pale utabaki kwa mataa na utabaki peke yako.